Kwa majina naitwa Malosha Kikuli Huya, ni mdau wa utalii upande wa picha za michoro. Sisi tunaitwa Maganga Art Picture, ni mradi wa Child Picture kwa ajili ya kuisupport jamii inayotuzunguka hususani kwenye maisha ya kila siku, kuisupport serikali na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kila anachokifanya. Kazi hii tumekuwa nayo kwa muda sasa tangu mama alipofanya ile filamu ya Royal Tour Picture, sisi tukaiona kwa ukubwa sana. Kama wasanii tuliwiwa kufanya kitu cha kurudisha kitu kwa mama. Tuliamini kwamba picha ambayo tunachora inawakilisha taifa kwa sababu michoro ambayo ipo ni wanyama ambao wako mbugani kwetu. Tunaamini kabisa Royal Tour imekuwa ni mlango mkubwa wenye fursa isiyokuwa na mwisho kwa sababu itaishi. Hivyo basi, kwa sanaa hii tunajitoa kufanya kile ambacho tunaweza kwa kufanya kazi za kurudisha kwenye jamii, hususan kwenye makundi maalum. Tumefanya hivyo nyakati tofauti. Tulishirikiana na Moi Marathon kwa ajili ya michango ya watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, ili kuwagusa pale ambapo inawezekana, kama sapoti ya asante kwa Mama Samia kwa kufungua huo mlango wa fursa ya utalii. Tumefanya tena kwenye maana nyingine ya mtoto wa kike kwenye Binti Marathon. Hivyo hivyo tulijitoa kwa ajili ya kuchangisha taulo za kike. Lengo ni lile lile, sanaa itumike kurudisha kitu kwenye jamii, kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake alizozifanya. Leo hii tena tuko hapa na wizara, ni site 2024. Tuko site. Tunaamini kabisa tumekuja kupata mengi zaidi kwa mjumla yanayofanyika na Tanzania kwenye upande wa utalii. Tumejifunza mengi kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Tumeyachukua kwa ukubwa kwenda kujenga kile ambacho tunaamini picha itaongea kwa wasiokuwa na bahati ya kuona au kusema, lakini tunaamini kabisa picha itawakilisha kile ambacho tumekiona sisi. Tunaamini kabisa dunia ipo kwenye changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia nchi. Ni jambo ambalo limekuwa likiathiri vitu vingi sana. Viumbe vilivyoko mbugani vinapitia changamoto zisizokuwa na namna ya kuelezeka, lakini jamii inayotuzunguka, wataalamu, mabadiliko ya tabia nchi, sisi ndio tunaona namna gani tunaweza tukasaidia hivyo viumbe hai viweze kuishi. Tunaamini kwa mchango wa mawazo na fursa zitakazokuwa ziko kwa ajili ya kusaidia nchi yetu ipambane katika hilo janga, ni sisi kufanya matamasha mengi ya kuhamasisha jamii na kusikiliza maelekezo kutoka kwenye serikali na wizara zake.
Kwa majina naitwa Rajabu Seif Maganga. Mimi ni mchoraji na kitu ambacho ningependa kuiambia jamii yangu ambayo ipo katika masuala ya sanaa na masuala mengineyo, sisi kama vijana tunapoona fursa za kiserikali zimetolewa kama hivyo alivyofanya leo TANAPA, ni kitu kinachohitajika sisi kujitoa. Usiogope kusogea katika jamii kwa sababu utaonekana labda wewe una kitu unalalamika kuilaumu serikali, kumbe sisi wenyewe vijana tunakuwa hatujitoi katika mambo yanayoletwa mbele ya serikali. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri vijana wenzangu ambao wenye fursa mbalimbali, wanapoona event yoyote waangalie na wao wanaweza wakajazia nini katika lile, kwa sababu kama mimi nimeenda kuomba TANAPA, wamenielewa kama kijana mchoraji, na nilivyofika nimepata fursa, picha yangu imenunuliwa kwa gharama kubwa, tunakumkabidhi Mheshimiwa Rais kama zawadi. Hivyo basi na mimi nimeona kabisa kwamba ningekaa nyumbani nisingeweza kufika hapa, basi nisingeweza kupata ile fursa ambayo leo hii nimeipata. Kwa hiyo kama kijana ningependa kuwaambia vijana wenzangu pia wafanye hivyo na wajitoe na wasiendelee kupenda kulaumu serikali bila ya wao wenyewe kufika katika malengo ambayo wanayohitaji.